Katika utaratibu wa kujali na kuthamini mchango wa wastaafu, benki yetu iliandaa semina mbalimbali nchini kote. Tulianza mwezi wa 3 mwaka huu na leo hapa Dar es Salaam tunaenda kufunga semina hizi. Tulianza mikoa yote na baadhi ya wilaya, lakini leo ni zamu ya Dar es Salaam. Kwa nini tunaleta semina hizi hapa Dar es Salaam na nchi kote kwa wastaafu? Sisi tumehudumia wastaafu kwa muda mrefu na tuna uzoefu mkubwa, kwa tunatambua mahitaji yao. Kwa hiyo hapa tuko maalum kuongea na wastaafu wetu na wale ambao wote ambao wamekaribishwa ili kutoa elimu ya fedha baada ya kustaafu. Sisi ni taasisi ya fedha ya serikali, kwa hiyo tuko karibu katika kutoa elimu hiyo kwa wastaafu. Watu wengi wanawatumia wastaafu kuwatapeli, kuwadanganya. Sasa sisi kama taasisi ya fedha tuko hapa kuwaambia hapana, mwelekeo ni huu kama wazoefu katika sekta ya fedha. Lakini pia benki yetu kama nilivyosema hapo awali inatoa fursa nyingi sana kwa wastaafu. Tunatoa mikopo kwa wastaafu na tuna uzoefu mkubwa, na wastaafu zaidi ya 60,000 wameweza kunufaika na mikopo hii nchi nzima. Hilo ni kundi kubwa sana la wastaafu. Siku ya leo tumetegemea kupata wastaafu 5,000, lakini mpaka sasa tunaona wamezidi 5,000. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa sababu wastaafu wameweza kututhamini na kuona sisi ni wa kwao na hii ni benki yao, kwa sababu benki yetu inawajali sana wastaafu. Kwa hiyo tulivyowaita wameitikia mwito na hapa ndani wako zaidi ya wastaafu 5,000.
Semina hizi zinatufurahisha kwa sababu zinatuelekeza jinsi ya matumizi ya wastaafu. Unapopata pesa ili jinsi ya kuweza kuzitumia, usitumie ovyo, kwa sababu unapozitumia ovyo basi unakuwa katika maisha ya uhai wako, na maana utaweza kuwa katika hali mbaya, kwa sababu utakuwa katika matumizi ambayo. Ndio maana hizi semina na kutuwezesha ili kuweza kutuweka katika kila mstaafu ili aelewe kuwa malengo ya fedha unapoipata basi uitumie kwa uangalifu, usiitumie kwa matumizi mabaya.
Ni washauri wenzangu ambao wakistaafu wakipewa zile hela, hasa siku hizi naitwa mkokotoo sijui nini sifahamu, wasije wakatumia vibaya pesa zao. Watumie kwa utaratibu, waweze kuendesha maisha yao, wafungue akaunti yao kama walivyoambiwa, basi wataishi kwa salama na amani. Na kwa sababu tunasema ukistaafu sio mwisho wa maisha, sio kufa.
Nimshukuru Rais pamoja na uongozi mzima wa serikali, kwa sababu haya mabadiliko yanavyokuwa yanajitokeza, tunaamini kwamba licha kwamba ambavyo nilivyoangalia utaratibu wa leo mikopo anayozungumzia kwamba unaweza kukopa mara 29, ni kiwango kizuri, lakini mimi ninaombi kwa sababu nyinyi ni vyombo vya habari, ule kiwango cha wastaafu kimebaki pale pale kwa muda mrefu. Sasa naomba mfikishe ujumbe kwamba licha ya kutusaidia katika kuweza kuwa tunapata mkopo ambayo inatusaidia katika kuanzisha biashara mbalimbali, lakini sasa kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo, kuna makato alafu gharama zinakuja juu, kiwango kimebaki pale pale. Tunaomba serikali iweze kuongeza kiwango cha wastaafu.